Allah na mtume wake wako mbali kabisa na washirikina, wako mbali kabisa na nani? Na washirikina. Sasa siku ya hija kubwa ni nini? Yaumun nahr, siku ya kuchinja. Ambao siku ya kuchinja ni siku gani jamani? Siku tunaochinja ni siku gani? Siku hii ambayo ndo siku ya hija kubwa. Siku ya hija kubwa ni miongoni mwa sababu zinazotuonesha ubora wa masiku hayo, kwa sababu iko ndani ya masiku hayo 10. Lakini kubwa zaidi, na Muislamu ilitakiwa jambo hili pia limsukume kwa nguvu, limsukume kwa nguvu. Miongoni mwa vitu bora, vitu ambavyo vinaonesha ubora wa masiku hayo ni kwamba ndani ya siku hiyo ndiyo siku ambayo akmala Allahu ad-dina lihadhihi al-umma. Siku hiyo, ndani ya masiku hayo ndipo kuna siku ambayo Allah aliikamilisha dini hii kwa umma huu. Twafurahi katika nchi zetu, kila nchi leo ina siku yake ya uhuru. Siku yake ya nini? Ya uhuru. Na siku hiyo inatengewa pesa nyingi sana. Kwa nini? Ni siku inamiza na ina hadhi ya tofauti ukilinganisha na siku nyinginezo. Tupo. Sasa hebu fikiria Muislamu, hakuna kitu chenye thamani kwako kama dini. Thamani na hadhi ya Muislamu imebebwa na nini? Na dini yake. Ndio maana Allah akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, udkhulu fi silmi kafa, kwamba dini ni kitu ambacho Muislamu anatakiwa akibebe kwa hali ya tofauti. Ingieni katika Uislamu wazima wazima, isiwe mguu nje mguu ndani. Dini ndiyo kitu bora, lakini dini tunaikusudia hapa ni ad-dinul mardiyu, dini iliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa dinul Islam, nao ni dini ya nini? Ya Uislamu. Dini hii ambayo Allah ameiridhia kwetu sisi ndiyo iwe dini yetu. Dini hii ilikamilishwa ndani ya masiku haya tulionayo hivi sasa. Sikiliza na Muislamu upate wivu katika hili. Akhraja al-Bukhari wa Muslim hadha al-hadithu muttafaqun alayhi, wal hadithu muttafaqun alayhi, yani hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Maimamu hawa wawili wametunukulia hadithi anna rajulan min al-yahud, katika vitabu vao kwamba mtu mmoja katika Mayahudi, mtu mmoja katika Mayahudi qala lahu, alisema kumwambia Umar, kumwambia nani? Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ya amira al-mu'minin. Yani alimkuta Umar yuko na watu, yule Myahudi kwa wivu alionao, kwa wivu alionao akaona nikibakia natukutia katika nafsi yangu mimi mwenyewe, hapana. Akaenda akamwita kwa upole, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alaina ma'shara alyahud nazalat latakhadhna dhalika alyawma idan. Ewe amiri almu'minin, kuna aya fulani, kuna aya moja, aya hiyo iko ndani ya kitabu chenu, ndani ya kitabu chenu. Lau alaina, na hapa kuna vitu kwa wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu, inapokuja takdimu na taakhir huwa ina maana, huwa ina maana. Husema kwamba kuna aya fulani ambayo ninyi mwaisoma katika kitabu chenu, lau kama aya hiyo ingeteremka kwetu sisi tu. Hii jamu na takdiri, hii taakhir na takdimu ilipokuja hapa, hii takdimu iliyokuja hapa inatafsiriwa kwa maana lau ingeteremka kwetu sisi tu Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawma idan, siku hiyo sisi tungeliijalia na kuifanya kuwa ni sikukuu kwetu, ni sikukuu kwetu, yani siku maalumu kwetu. Qala Umar ibn al-Khattab ni amirul mu'minin, naye hakuisha kujifunza, akamwambia ayu ayatin, ni aya gani ambayo wewe waisema waikusudia? Qala, yule Myahudi akasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Aya hiyo ni ile inayosema hivi, hivi leo nimekukamilishieni ninyi dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimilizieni juu yenu neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia hivi leo, nimeridhia Uislamu ndio uwe nini dini yenu. Qala Umar, Umar alivyoona ni aya hiyo, kashaambiwa sasa, akataka kumuonesha yule Myahudi kwamba si kwamba sisi aya hiyo sisi hatuipi hadhi, si kwamba sisi aya hiyo hatuipi hadhi. Akasema kad arafna dhalika alyawm, sisi siku hiyo tushaitambua kabisa na tunaipa hadhi yake kabisa. Wal makana alladhi nazalat, we achilia mbali nyie mngeliipa hadhi aya hiyo, aya yenyewe tu, lakini sisi achilia mbali kuipa hadhi siku hiyo, bali tunaijua siku hiyo na tumeipa hadhi siku hiyo, lakini pia hata eneo ambayo aya hiyo imeteremkia, pia eneo hilo tumelipa hadhi sisi Waislamu. Unaelewa? Ala nabii sallallahu alaihi wasallama wa huwa qaimun bi Arafa. Aya hii nazalat fihi, sawa? Tunatambua eneo ambalo aya hii iliteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alikuwa amesimama Arafa, tena siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa. Haya, sisi Waislamu siku ya Ijumaa ina hadhi gani kwetu? Nafasi kubwa sana. Siku ya Arafa, eneo la Arafa. Jambo hili lilitokea ndani ya masiku hayo 10 yaliyoko usoni mwetu. Itoshe kuonesha hadhi na nafasi ya nini ya masiku hayo. Sali, yapo mengi yaliyofanyika, yapo mengi yanayotuonesha ubora wa masiku hayo, lakini tutosheke na hayo saba. Tutosheke na hayo saba. Nini Muislamu anatakiwa kukifanya ndani ya masiku hayo? Vipi atayatumia masiku hayo? Kaif yaghtanimu almuslim, vipi Muislamu ataitumia fursa hii? Sawa? Siku moja, wacheni nikupe mfano, huwa nautoa mara nyingi sana. Fursa siku zote huwa inakuja imeambatana na jitihada, na jitihada. Ndio maana wengi huwa wanafeli kwenye fursa. Fursa haiepukiki na vazi la jitihada. Siku moja mwandishi wa habari alikuwa amekaa na mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa duniani. Yule mwandishi wa habari akamuuliza, alikuwa ni mwanamke, akamuuliza yule mfanyabiashara, wewe yani kitu gani, yani maisha yako yako vipi na kitu gani kilichokupelekea wewe mpaka leo umekuwa ni mfanyabiashara mkubwa duniani? Kitu gani kilichokupelekea mpaka umekuwa hivyo? Ataka kujifunza, sio? Lakini aghlabu ya waandishi wa habari huwa wao wanauliza, wanawaulizia watu wenyewe, huwa yani interview ile ilikuwa nzuri, yani yeye iko tu, na sasa hivi ameingia naye mambo ya nini, ya comment na mambo ya kuangalia watu wanaofuatilia chaneli yake, basi ndio yamewamaliza kabisa. Wao huwa hawajifunzi. Lakini Sheikh Saidi wewe haupo, tupo. Yule mfanyabiashara alikuwa na cheki mfukoni mwake, akachukua cheki akampa yule mwandishi wa habari, akamwambia hivi, saini kiasi chochote cha pesa unachokitaka. Yule dada ni mfanyabiashara mkubwa aliyoko mbele yake, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Yaani mimi nimemuuliza swali jingine, yeye anitolea cheki ni saini kiasi chochote cha pesa ninachokitaka. Akaanza kutetemeka, hakufanya chochote. Yule akachukua cheki yake, baada ya kupita muda kadhaa akachukua cheki yake akarejesha mfukoni mwake, akamwambia hivi, mimi kilichonifanya mpaka nimekuwa katika hali hii unayoiona, huwa sichezei fursa, huwa sichezei fursa. Wewe nimekupa fursa umeichezea. Wewe si nimekupa cheki sasa hivi, wewe hapa usaini kiasi chochote cha pesa unachotaka, umeichezea. Angalieni mambo yanavyoenda. Yule dada alivyoelewa, kumbe ni fursa mimi nimepewa, akamwambia hivi, naomba basi mara ya pili nisaini. Akamwambia wal fursatu la taud, na fursa huwa hairudi mara mbili, ushachezea imeondoka. Na sisi nimeleta mfano huu tujifunze kwamba ni fursa tumeshaingia, fursa hii huwa hairudi mara mbili. Hata kama yatakuja masiku mengine yatatudiriki tena, lakini hayatokuwa kama haya. Wangapi tuliokuwa nao tumeshawafikia, wangapi wapo lakini hawana uwezo wa kuyatumia masiku haya. Kwa hiyo fursa, chukua mfano huo wa mfanyabiashara na mwandishi wa habari, ujue kama fursa huwa hairudi tena. Ndugu zanguni, ikiwa janga la korona na maradhi haya ya korona, Allah atuondoshe na ndugu zetu wengine wote balaa hili. Ikiwa janga hili limetuzuia, limekuwa ni kizuizi baina yetu sisi na ibada ya haji. Leo wapo wengi waliotamani, tupo wengi tuliotamani, pia hatujaweza kwenda kutekeleza ibada ya haji, japo tuna vigezo vyote, lakini isiwe ni simanzi kwetu, isiwe ni simanzi kwetu. Qaddara Allahu wa ma shaa faal, fa inna hunaka baqi al-arkan wal kathir min at-ta'ati wal qurbat. Muislamu atakuwa uamini zipo nguzo nyinginezo na mengi katika mema na mengi katika vitu ambavyo Muislamu anaweza kujikurubisha kwavo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuvifanya. Mmeelewa msingi wangu nilioujenga kuingia sasa kuelezana kwamba nini tufanye, kwamba ikiwa majanga haya na mfano wa hayo Allah tuepushe nao, atuondoshe, yametuzuia hatujaweza kwenda huko kutekeleza ibada ya haji, na wengine hata lau kama si korona hatuna nini uwezo wa kwenda. Je, ndiyo tubaki tunungunike? La, bali yapo matendo unaweza kuyafanya yakalingana na haji na umra, na haji na umra. Bali wapo watu anaweza kuwa ye kila siku hufanya haji na umra, kila siku, kila siku. Muislamu anatakiwa awe mjanja, atumie fursa, akikosa hii aangalie nyingine. Sasa miongoni mwa fursa na masiku haya, miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza kuyatumia na kuvuna katika masiku haya kwa kuvifanya vitu hivyo, kwanza ni asaum, kufunga, kuyafunga masiku haya 9, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa. Ndugu zanguni, Imamu al-Mardawi asema fil insaf, wa yustahabbu saumu ashri dhilhijja, na inasuniwa kufunga masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja.
Lakini yatajwa masiku 10, yanayokusudiwa ni masiku 9 jamani. Katika Kiarabu kuna kitu kinaitwa aghlabia, aghlabia. Sawa? Kwa kuwa ile siku moja na huku kuna masiku 9, ile siku moja ikamezwa na masiku haya 9, kwa yakawa 10. Sije ukaniuliza ustadhi, twafunga 10 au 9? Sawa, siku ya 10 ni haramu kufunga. Sheikh anasema bila ya nizai, pasina ya mzozo wowote, ni sunna kuyafunga masiku hayo. Na bora katika masiku hayo 10, siku ambayo umeshindwa kufunga masiku haya mengine, lakini ndugu yangu Muislamu, naihimiza nafsi yangu na nafsi yako, tusije tukashindwa au tukaipoteza siku hii ambayo ni bora. Jitahidi uifunge, ambayo iko katika masiku hayo 10. Yaumu tasi ni siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa. Baada ya siku hiyo ya 9, siku inayofuatia kwa ubora, jitahidi na yenyewe usiikose. Yaumu thamin, siku ya 8, wa huwa yaumu at-tarwiya, nao ni siku ya nini? Ya tarwiya. Sawa jamani? Kwa hiyo ni sunna kuyafunga masiku 9, lakini sunna hiyo yatiliwa mkazo na ubora unakuwa zaidi endapo ikiwa una dharura, ima umeshindwa huwezi, basi jitahidi siku ya 9 isikukose, kwa sababu siku hii miongoni mwa faida zake unasamehewa madhambi ya miaka 2 uliopita na ujao. Siku inayofuatia kwa ubora ni siku ya tarwiya, siku ya kutota. Siku ya nini? Ya kutota. Walioenda haji wanajua vitu hivyo, na haya ndiyo madhhab wanawachuoni wengi wako nayo. Lakini huu ni ulimwengu wa ilmu. Ulimwengu wa ilmu ni ulimwengu ambao Muislamu anatakiwa ajue elimu ipo. Na zamani vitu hivi vilikuwa havifahamiki kwa watu wengi, lakini leo kwa kuwa ni ulimwengu wa ilmu, lazima tufahamishane pande zote mbili. Wapo watu waliokataa kwamba haifai na ni uzushi kuyafunga masiku hayo 8. Siku ya 9 hakuna aliyesema ni uzushi. Sawa? Wapo waliosema ni uzushi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akufunga. Al-Imamu Abu Dauda, hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahumallahu ta'ala, kutoka kwa baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhilhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja, wa yauma Ashura, na siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, wa thalathata ayamin min kulli shahrin, na Mtume alikuwa akifunga masiku matatu katika kila mwezi, ambao sisi tumezoea kuwaita ayyamul bidh, ayamu albidh, tarehe 13, 14 na 15. Hadithi hii wanawachuoni wakasema hadithi hii ukiangalia kidaraja haifanani na hadithi iliyoko katika Sahihul Bukhari, ambayo hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha inayosema kwamba sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa akifunga masiku hayo katika mwezi wa Dhulhijja. Sikumuona Mtume akifanya hivyo. Jawabu ni nini? Jawabu ni kama ifuatavyo. Jawabu ni kama ifuatavyo. Hadithi hizi wala hakuna tanakudh baina yake, hazijagongana kabisa. Kwanza, Mtume alikuwa na 9 abiyat, alikuwa ana wake 9. Wanawachuoni wanaanza kujibu hoja hii. Sasa huenda Bibi Aisha anasema mimi sikumuona Mtume akifunga hayo masiku, huenda siku zote hizo Mtume alizidiriki, hakuwa kwa Bibi Aisha, hakuwa kwa Bibi Aisha. Huenda Siku ya kwanza alikuwa kwa mke mwingine, siku ya kwanza kwa mke mwingine, anafika siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa akiwa kwa nani? Kwa Bibi Aisha. Na siku ya Arafa haina mzozo, haina mzozo. Hii ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, huenda Mtume hakuyafunga masiku hayo kwa sababu ni sunna, na huenda ilikuwa masiku hayo yanamdiriki akiwa ima safari au akiwa katika vita na sababu nyinginezo, au akiwa mgonjwa. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo kwa sababu hizi za kisheria bado tunabakia kwa mujibu wa hadithi hii ni sunna kuyafunga nini masiku hayo. Hadithi hii ya Bibi Aisha inakusudia yeye hakumuona siku, kwa maana ni haramu na wala haifai kufanya nini, kuyafunga masiku hayo, kwa sababu Mtume alikuwa na nyumba 9, alikuwa na wake 9, na masiku hayo yako mangapi? 9. Siku ya 9 yake ni siku isiyokuwa na mzozo ambayo ni yaumu Arafa. Imamu Nawawi rahimahullah akasema siyamuha mustahabun istihbaban shadida, kuyafunga masiku hayo ni jambo lilosuniwa tena kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa. Kwa kitu cha kwanza ndugu zanguni, tutayatumilia na kujali na kutumia fursa ya masiku haya kwa kufunga, kwa kufanya nini? Kufunga. Miongoni mwa vitu ambavyo tutayatumia masiku haya kwa kuvifanya ni siyamu yaumi Arafa, kuifunga siku ya Arafa. Na faida yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim asema kwamba siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yukaffiru sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, ni saumu ambayo inapelekea na inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Nilichokuwa nataka kukisema nikiseme mapema kabisa kwamba wanawachuoni Al-Imam Ibn Daqiq al-Eid katika wanawachuoni walionakish hadithi hizi kwamba je, madhambi kwanza yanayokusudiwa hapa ni makubwa au madogo? Jamani, madhambi yanayosamehewa kwa saumu ya Arafa ni madogo. Madhambi makubwa hayasamehewi isipokuwa kwa tauba. Isipokuwa kwa nini? Kwa tauba. Lakini je, ikiwa mtu huyo hana madhambi madogo, ana madhambi makubwa, saumu ya Arafa itakuwa na faida gani na yeye? Tuelewane vizuri hapa. Madhambi yanayosamehewa ni nini? Ni madhambi madogo. Ikiwa mtu huyo hatakuwa na madhambi madogo, ana madhambi makubwa tu, Allah atukinge tusiwe miongoni mwa watu hao. Je, huyu saumu ya Arafa itakuwa na faida gani na yeye? Wanawachuoni wanasema yukhaffafu anhu, faida ya hii saumu ya Arafa, ye atakhafifishiwa, hayatosamehewa lakini yatakhafifishwa, yatakhafifishwa. Tupo sasa. Ikiwa mtu hana madhambi madogo wala hana madhambi makubwa, saumu ya Arafa ina faida gani na yeye au ya Ashura? Wanawachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala yeye itakuwa ni sababu ya kulindwa, atapata faida ya kufanya nini? Ya kulindwa, kutotumbukia katika madhambi hayo. Mnanielewa? Hii ndio faida nilotaka kuisema, kwa sababu wengi huwa tunasikia hadithi hizi, lakini ni vizuri kunakishi kiilmu kwamba sasa kama ikiwa hivi inakuwaje, kama ikiwa hivi inakuwaje. Ndugu zanguni, miongoni mwa matendo tunayotakiwa kuyafanya pia, kwa kama ikiwa ni sehemu ya kuyatumilia masiku haya, tilawatul Quran, kuisoma Qurani. Na aliyewafikishwa na Allah, na Allah tujalie miongoni mwao, ni yule ambaye atakayeweza kuyatumilia masiku haya bora akawa ni mwenye kuihitimisha Qurani, na ni jambo linalowezekana. Kivipi? Mtu huyo akisoma kila siku juzuu 3 ndani ya masiku 10, walillahi alhamdu wal minna, atafanya nini? Ataihitimisha Qurani. Sasa asiyejua kusoma, Hii ni fursa kwake ajifunze, ni fursa kwake ajifunze. Asiyekuwa na spidi hata ajitahidi, huyo ni mzigo mkubwa kwake, ni ibun thaqilun inda, ni mzigo mkubwa sana kwake kusoma juzuu 3. Na yeye atasema mimi nina ghera ya kumaliza. Tunamwambia soma, wewe unahangaika una thawabu mbili. Almahiru bilquran maa safarati lkirami barara, mwenye kuisoma Qurani vizuri ana ofa ya kuwa na mabalozi wakubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa yatata'ta'u fihi, na yule ambaye anaisoma Qur'an na hali ya kuwa anajigonga gonga, anapata tabu, si mahiri wa kuisoma Qur'ani. Mtume akasema falahu ajrani, huyu ana malipo mara mbili, ajrul qiraati wa ajrul mashaqqa, malipo ya kuisoma na malipo ya nini? Ya tabu anayoipata wakati wa kuisoma nini? Qur'an. Kila mmoja katika sisi atumie fursa hii ndugu zanguni kufanya nini? Kuisoma Qur'an. Naam, tayib, ndugu zanguni, muda umetutupa mkono na tumalizie kuyataja baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya ikawa ni sehemu ya kuonyesha juhudi zetu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii ya kudirikiwa na masiku haya. Miongoni mwa mambo hayo ndugu zanguni ni iqamatu sala, kusimamisha sala, si kuswali, sio kuswali. Ndio maana ndani ya Qur'ani Allah hatumii neno sallu, anatumia neno aqimu salata. Kuna tofauti baina ya sallu na aqimu salata. Salini na simamisheni nini? Sala. Sala ndugu zanguni inatakiwa isimamishwe, sio iswaliwe. Isimamishwe. Maana yake ni nini? Kwamba Allah ametumia neno hilo simamisheni sala akiwa na maana ya kuwa anamtaka Muislamu aitekeleze sala hiyo kwa namna bora na ya ukamilifu zaidi, kwa maana ya kuwa jinsi atakavyosimama katika swala hiyo, wakati wake, namna atakavyojiandaa katika swala hiyo. Muislamu anapoiendea sala ana namna maalum, swala zake zina utaratibu maalum, vipindi vya sala vina utaratibu maalum. Kwa hiyo wapo ndugu zetu Waislamu wanaosali na wapo wanaosimamisha sala. Anayesali mathalan ni yule, kuna mtu kajiwekea mimi nitasali isha tu, huyu anasali, huyu asimamishi sala. Anayesimamisha sala ni yule aliyekidhi vigezo, anaihifadhi sala ndani ya wakati wake, akatimiza taratibu zote, tupo, akawa katika namna ambayo sheria inamtaka awe, akawa katika sura ambayo sheria inamtaka awe. Kadhalika ndugu zanguni, Muislamu huyo akaitekeleza swala kwa njia ambayo Uislamu unamtaka aitekeleze. Siku zote huwa na maneno ninasema, nia njema haifanyi kuwa njia kuwa nini njema. We kama unakuja kutusalimia hapa msikitini, tunapita sisi mlangoni, we ukapita dirishani, hatuwezi kusema kitendo chako, njia ile uliopita ni sawa kwa sababu umekuja kutusalimia sisi Waislamu wenzako. Ile nia yako ya kuja kutusalimia sisi ndugu zako haiwezi kufanya lile dirisha kuwa mlango. Kuwa nini? Kuwa mlango. Kwa kile kitabakia kuwa si njia, na hiki ulichokifanya ni sahihi. Hiki ulichokuwa unakuja kukifanya ni nini? Ni sahihi. Kwa nia njema haifanyi kuwa njia uliopita kuwa ni nini? Ni njema. Sawa jamani? Kwa sala ina utaratibu wake. Kwa tuzihifadhi sala, hasa ni jambo hili liko maishani mwetu, lakini linakuwa na mkazo zaidi. Atakayeacha swala ndani ya masiku haya, hata kule kuacha kwake kuna tizamwa tofauti na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Qur'ani imetuambia tusidhulumu nafsi zetu ndani ya nini? Ha? Ndani ya miezi minne mitukufu. As-sadaqa, kutoa sadaka kwa kadiri ya uwezo. Hapa sote tuliokusanyika hapa, hakuna asiyeweza kutoa sadaka hapa. Na hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika baadhi ya darsa niliwahi kusema neno hili, nikamwambia hapa sote, na watu walishangaa, nikamwambia hapa hakuna asiyeweza kufuturisha tulioko hapa. Hakuna asiyeweza kufuturisha. Nikawapa mfano, tumezoea kufuturisha labda ukanunue pakti ya tende 10,000, 7,000, 8,000. Lakini kuna biskuti, twaijua sote biskuti yauzwa shilingi 100, shilingi 200. Ile biskuti waweza kufuturisha watu 10 mpaka 20. Watu 10 mpaka 20. Biskuti uliinunua kwa shilingi 100. Ukavikata vijipande pande tu. Nani asiyeweza hilo hapa? Anyoshe mkono. Eh? Sote twaweza. Lakini kwa kuwa sisi Waislamu tunadharau sana sadaka. Mtume aliwahi kumwambia Bibi Aisha, usidharau wema, hata kama huo wema unaofanya ni firsi nshati, ni kijinyama kinachokuwa baina ya kwato ya mbuzi. Mnakijua kile kijinyama kile, wema huo utakuwa ni mdogo kiasi hiko, usidharau. Tusiwe wepesi wa kudharau wema. Sasa kuna mtu anaweza akatoka nyumbani na ndizi hiyo moja, mfano kwenye kipindi watu wanafunga, akifika pale msikitini akiona kuna sambusa, kuna vitu hivi, ona haya, ile ndizi aenda kuilia nyuma huko, anaona kwenda huyu nikamkatia huyu bwana shekhe, tafadhal, anaona ni tabu. Lakini huenda ndizi yako ikawa ni bora kulingana na hali ulionayo wewe, na huenda alioleta sambusa isiwe ni bora kuliko kulingana na hali alio nayo yeye. Kwa sadaka tukithirishe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mali, wal hadithu fi sahihi Muslim, sadaka haijapatapo kupunguza chochote katika mali, bali sadaka inaimesha mali, inaimesha mali. Qiyamul layl, na qiyamul layl ni sharaful mu'min, ndio utukufu wa nani? Wa muumini. Kisimamo cha usiku. Ni wachache katika watu ambao wanaweza kulichunga hili. Tukiulizana hapa toka Ramadhani imeisha, umesimama mara ngapi? Tunaambia sasa ustadhi, tuanza kuaibishana hapa. Lakini qiyamul layl sharaful mu'min, ni utukufu wa nani? Wa muumini. Yani utukufu wa muumini uko kwenye qiyamul layl. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayeweza kufanya riaa katika qiyamul layl, ila mtu anaweza kufanya sum'a katika qiyamul layl. Mnaelewa? Riaa ni ngumu sana. Ukimkuta mtu anafanya riaa mpaka katika qiyamul layl, muogope huyo. Huyo muogope. Ila sum'a anaweza kuifanya. Wako kuna watu wako hivi, yaani akiswali usiku anataka kila mtu ajue. Anaweza akaja akakuuliza, wewe umeenda saa ngapi leo kazini? Ah bwana, mimi leo nimechelewa saa 2. Akamwambia, mimi bwana nikimalizaga tu kuswali ile qiyamul layl silali tena. Tayari ujumbe kashafikisha kwamba mimi huwa naswali. Hii yaitwa sum'a, yaitwa nini? Sum'a. Na hii ndo tofauti ya sum'a na nini? Na riya. Si mnanielewa jamani? Kwa qiyamul layl tujibidishe tu tuna wasiri wa ibada zetu. At-takbir wa tahlil, na hili ni jambo muhimu sana. Nilikuwa naangalia muda na hofia kuliwacha hili, kwamba katika vitu bora tuweza tukayatumilia masiku haya kuvifanya ni kuleta takbira, Allahu akbar, na tahlil kwa maana la ilaha illa Allah, wa tahmid kwa maana ya kusema alhamdulillah, sio au walillahi alhamd. Hadithi hii, maelezo haya na mahimizo haya yamekuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume aliwaeleza masahaba mwisho akasema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Hivyo basi, ikiwa ubora masiku hayo kitendo chema ni bora kuliko katika masiku mengineyo, Basi kithirisheni ndani ya masiku hayo kuleta la ilaha illa Allah, kuleta Allahu akbar, kuleta nini? Tahmid. Na hapa nataka kusema neno lifuatalo. Takbira hizi zimegawanyika sehemu hizo mbili. Kuna at-takbiru al-mutlaqu wat-takbiru al-muqayyad. Kuna takbira zilizowachiliwa, hazikufungwa kwa kitu kwa wakati maalum au baada ya kitendo maalum. Hizi zapatikana katika masiku haya, ambazo takbira hizi zinaanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja mpaka tarehe 13 mwezi wa nini? Wa Dhulhijja. Hizi mtu anazisema popote isipokuwa zile sehemu ambazo sheria imetukataza. Anazisema wakati wowote. Sawa? Zinaanza tarehe 1. Zimeshaanza tayari. Kama tumechelewa ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Na hizi Imamu al-Bukhari anasema Abdullah bin Umar na Abu Huraira walikuwa wakitoka wanaenda masokoni. Sawa? Yukabbirani wa yukabbiru nnasu bitakbirihima, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Na watu wanawafuatisha, watu na wenyewe wanafuatisha. Tupo, tusisubiri kuja kuimbishwa siku ya Eid, kwa sababu siku ya Eid pia huwa nawaambia watu, na ndivyo sheria inavyotufunza, tukiacha mafundisho huwa tunaenda kwenye kitu kibaya zaidi. Utamkuta mtu yeye siku ya Eid asinzia kabisa, yani yeye anesa tu, yani ile sauti yani yambembeleza. Sawa? Yeye mwingine tu hajui hata anachokisema, lakini ni ibada. Ni nini? Ni ibada. Watu wanafikiri ni kinogesho cha Eid. Anakwambia mimi hakuna siku ya Eid kitu kinachoninogea kama zile takbira. Yaani hakuna kinachoninogea kama takbira ya alfajiri ya siku ya nini? Ya Arafa. Jamani, misikitini mwetu humu takbira hizi huwa zaanza lini? Siku ya sikukuu, eh? Na hata ukifanya siku ya Arafa ataambia he, wameanza kuja na mpya. Lakini ndo sheria hizi zinaitwa takbiru, inaitwa takbiru al-muqayyad, kwamba inaanza alfajiri ya siku ya Arafa, na hizi zina masiku manne, zinafanywa kila baada ya sala, kila baada ya nini? Ya sala. Zinaanzia tarehe 9 mpaka tarehe 13, alasiri ya tarehe 13 ndio mwisho, ambao ayamu tashrik. Sawa jamani, takbira hizi tukithirishe kama tulikuwa hatufahamu kuanzia leo. Muadhi upo? Ustazi umeme, ukiwa unapeleka umeme wako huku Allahu akbar, Allahu akbar, hivyo yani hata wasiokuwa Waislamu waone kwamba Uislamu una ibada hizi. Ni katika sunan ambazo ni maturuka, zimewachwa. Yani watu mpaka leo ukifanya unaweza kuambia jamaa huyu ana uchu na Idi, kaanza leo. Lakini ukweli ni zina malipo makubwa, zina malipo makubwa. Kwa nataraji kesho Kigamboni itazizima takbira inshallah. Au mtaona haya Imam? Utaona haya ibada. Na si lazima tuwakere wengine. Maana wengine sio tukabeba ndo kama sifa vile, mkikutana watatu basi mko kwenye mgahawa mkawapigia watu fujo. Kwa hiyo ziwe na nidhamu na utaratibu wa kisheria. Sokoni tunatangamana na watu wengi, lakini Uislamu pia huo unachunga mafsada, sio? Lakini kama mmekutana na Waislamu vema, sasa hivi mazungumzo yetu yapungue, tufahamu tuko katika ibada kubwa, tunaweza tukaifanya ikatuletea thawabu nyingi sana. Mwisho, takbira ina matamshi yake. Takbira ina matamshi yake. Ni vema Waislamu tukazifanya ibada zetu kwa ufanisi. Alimamu Ibn Uthaymeen Rahimahullah ana kijitabu kijiri sana kidogo sana chaitwa Al-Ibda fi Madhari al-Ibtida. Sawa? Madhara ya uzushi. Umeelewa? Sasa na sisi tuwafundishana vitu, hatufundishani chuki wala hatufundishani misimamo, sisi tuwafundishana dini, sio? Sasa watu wanachukua, mtu akiona mtu yuko katika hali ya sawa, anafata anatabik kweli mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, apachikwa jina la ajabu ajabu, Wahabi huyo. Nani alikwambia kuna kundi laitwa Wahabi? Hakuna katika, kwa mujibu wa kielimu, hakuna kundi linaloitwa hivyo. Hakuna kundi linaloitwa hivyo kwa mujibu wa taaluma na elimu. Tupo jamani? Lakini uhalisia sisi sote ni muhtajuna ila maalimi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wote tunahitajia mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ambaye anaweza akajiepusha, yani akajiona yeye ametosheka, hahitaji mafundisho wala muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa takbira, ndugu zanguni, na matamshi matatu. Matamshi matatu. Ima tamshi la kwanza unaweza ukafanya takbira zako kwa kusema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Narudia tena. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Yani Allahu akbar zikawa tatu, alafu na kabira. Allahu akbar mara mbili, alafu ile ya tatu inaunganika na nini? Kabira. Allahu akbaru kabira. Hii tamshi la kwanza. Au tamshi la pili ukasema Allahu akbar mara mbili, alafu ukaja ukasema la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hii ni aina ya pili. Sawa? Aina ya tatu ukasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. La ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hizi ndio takbira. Sawa? Hizi ni mashuhuri. Hizi ni nini? Ni mashuhuri. Zipo zinazoongezeka, lakini dini ni kama asali, ukiongeza chumvi tu umeharibu. Asali ukiongeza chumvi tu umefanya nini? Sijui kama kuna tiba unaambiwa asali ongeza na chumvi. Tupo. Hata wewe ukiambiwa, hata kama umwamini mtu unasema lakini hii dawa ina tabu. Asali tena niweke chumvi. Zipo takbira nyie mwazijua. Kone hili nyie ni maulama. Kone hili nyie ni maulama, mwazisikia nyingi na mambo mengi. Wa a'azza jundahu, sijui wa hazama al-ahzaba wahda, sio sadaka abda wa nasara, hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo insha Allahu taala mimi niishie hapa, lakini natamani kuna watu kitu ambacho walitaka kukisikia lakini hawakusikia. Kuna mambo ya kuchinja, kuna mambo ya kadha. Haya nitamuomba imamu kama tutakubaliana hapa, kesho mimi nina nafasi, turudi tena tuuendeleze muhadhara wetu. Sijui imamu katuruhusu. Maustazi mtakuja kesho au ni Jumapili tu leo? Mpo kesho? Inshallah. Kesho nitakuja kuzungumza ahkamu zinazofungamana na ibada ya udhiya, na niwaahidi na kuwaambieni somo la kesho ni muhimu zaidi, ni muhimu zaidi. Vivyo vimaswali ambavyo huwa ni taria kwamba shekhe, sasa mimi unaniambia nichinje kwa ajili ya Allah, kaja mgeni afu nikachinja, Kaja mgeni alafu nikachinja. Katika ibada ya kuchinja tutakuja kuyaeleza aksamu zake zimegawanyika, na hii udhiya inaingia katika kigawanyo gani. Kwa somo la kesho ni somo muhimu, na narudia tena hapa, sote hapa kama tuna nia, hakuna asiyeweza kuchinja, hakuna asiyeweza kuchinja. Kwa nini? Wangapi hapa tufanya maandalizi ya Idi hapa? Tena mtu anakuambia lazima niende Kanzu Point mwaka huu Idi Ramadhani sikwenda. Yaani nimejichanga changa kuanzia Ramadhani Kanzu Point. Kanzu ya 200,000. Twashindana kwa mahega yale vilemba na nini. Lakini mtu kuchinja anakuambia shekhe, mimi sina uwezo. Sio kweli. Sio kweli. Tukiweka nia sote hapa tunaweza kuchinja. Tunaweza kuchinja. Na ni kwa nini Waislamu hatuna utaratibu wa maandalizi? Hata Ramadhani, lau kama tungelikuwa na maandalizi, wangelikuwepo ndugu zetu wachache sana ambao wanahitajika kusaidiwa. Lakini shule tunafanya maandalizi. Ndio maana wanaokuja kuomba kwa maimamu hapa misikitini, bwana mwanangu amekosa madaftari, sio ni wachache kuliko wanaokuja kusema futari hamna. Uongo kweli? Uongo. Kwa nini? Shule zina maandalizi, tunafanya maandalizi. Kama mtu anajua mmefunga mwanangu, cha kwanza tu mmefunga, kufungua lini? Ndio swali la pili. Si anauliza kufungua lini, labda ana nini? Apige mahesabu yake mpaka hapo kufungua, uniform itakuwa imepatikana kweli? Maanaelewa jamani? Kwa hiyo tuwe na maandalizi, na inasihi nafsi yangu na ninyi mnanisikiliza, tujitahidi ibada zetu tuwe na maandalizi nazo. Kwa hiyo tuyashikilie hayo tuliyosema. Kesho insha Allahu taala, Allah tupe afya na aweze kutufikisha hapa katika msikiti wetu huu. Wallahi mimi niseme tu nimefurahi sana na wala sikutarajia. Naamini maimamu wamefanya kazi kubwa sana. Sheikh Rajab, Allah kulipeni kila la kheri. Mliokaa hapa hata Sheikh Saidi anashangaa huyu. Masjidi Fatma hatupati watu hawa. Masjidi Fatma hatupati watu hawa tuliowapata. Hapa nikihesabu takriban watu zaidi ya 50. Na ndio jambo limekuja ghafla. Mimi nimemwambia siku ya Alhamis, sijui Ijumaa, kuamkia Ijumaa. Je, tungelipa labda wiki na imani tungelipata watu zaidi ya hawa. Allah akupeni nyoyo hizi hizi. Na huku ndio kujifunza. Huku ndio kujifunza. Nimesema mengi, lakini naamini kila mmoja kuna yapo ambayo alikuwa hayajui, lakini ameyajua. Hata sisi tunapofundishana, tunaposomesha hivi, kuna vitu vingine tulikuwa hatujui, tunavijua kwenye kusomesha. Tunavijua kwenye kusomesha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayejishughulisha na elimu na kusomesha, Allah humpa elimu yale ambayo alikuwa hayajui. Alikuwa hayajui. Sasa mimi na wewe tusikate tamaa, huu ndio uwe mwanzo. Leo kaja Mas'ud, kesho atakuja shekhe mwingine na shekhe mwingine. Tumuunge mkono kama mlivyounga mkono hivi leo. Wallahi tumefurahi sana. Na mimi sikutarajia, narudia tena, kwa sababu mimi ni muumini takriban mwezi wa 6 au wa 8. Napita mara nyingi hapa, naona jamaa yenu sala za magharibi, wakati mwingine pia napita naona hata magharibi hapa nilipoingia nikasema du, maki tumekuta watu wanne hapa. Lakini alhamdulillah, ni pongezi kwa Waislamu wa eneo hili la Kibada. Lakini wito wangu wa pili, muwe mabalozi, muwe mabalozi, mkawafikishie watu wengine haya mlioyasikia hapa. Namuona Sheikh mashallah alikuwa akiandika pale, na wengine nataraji mlikuwa mna nukuu zile nukta muhimu. Na siku ya kesho kila mmoja natamani awe na kijinotibuku chake tuweze kunukuu, kwa sababu ni ibada. Usidharau kuchinja. Kuchinja ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana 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 sana. Haya mambo ya kulishalisha ni kitu kikubwa. Ndio maana umeona kafara nyingi unakuta jambo la kulisha lipo.
Jambo la kulisha lipo, na katika kuchinja kuna sehemu ya kuwapa watu wengine. Sasa Uislamu hauleti kitu isipokuwa kina nini? Kina manufaa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tusidharau mihadhara kama hii, leo hapa, kesho sehemu nyingine na sehemu na nyingine. Tujitahidi tumalize umri zetu baada ya majukumu yetu kukaa katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa naona siku ya Jumapili hapa kuna darsa. Nimuombe radhi mwalimu kama yuko hapa, tumeingilia ratiba zake, na naamini watu huwa wanafaidika kwa matunda mbalimbali na faida mbalimbali. Mimi mwenyewe nishawahi kukaa, japo nilikaa kidogo kulingana na sitakaa mbali, lakini naamini waumini tujifunze. Vikao hivi si vya kudharau, si vya kudharau. Faida unaoipata hapa ni kubwa sana. Yule mwalimu na imani nikimuona tu shakili alionayo atoki hapa, na nyie mtalithibitisha, ila anatoka mbali, anatoka mbali, labda si mbali kimji, lakini si maeneo ya hapa, lakini anakuja kuwasomesha watu dini. Na hakuna kitu kigumu kama kujitolea wakati wako, na hii inaitwa zakatul ilmi, zakatu alilmi. Na nyie toeni zakatul wakti. Tunakubaliana eh? Si tutatoa zakatul ilmi na nyie toeni zakatu alwakti, na nyie toeni zaka katika nyakati zenu. Njooneni, njooni muwaunge mkono walimu. Wallahi ni aibu kwamba kuja msikitini na eneo kama hili nakuta mwalimu siku zile niliacha wanafunzi kama sita tu wako hapa, sijui kama baadaye huwa wanazidi au la, lakini ni aibu, ni aibu. Sisi Waislamu tumesifiwa katika maeneo mengi sana, na katika sifa yetu kubwa ni ujanja, kitu kidogo tupate malipo makubwa. Tumekaa hapa hayajafika masaa mawili, lakini tuliyoyapata hapa ni makubwa sana, ni makubwa sana kwa kadiri ya uwezo tuliotoa. Lakini pia mtakaoyapata pia sehemu nyingine, mkisikia mihadhara kama hii, nendeni. 1000 yako utakaoiharibu kupanda gari kwenda sehemu hiyo ni bora sana kuliko 1000 utakaoipanda, utakaoichukua ukaenda kulipa kwenye kibanda umiza. Ndio maana kweli kinakuumiza, ndio maana kinaitwa kibanda umiza, kinakuumiza kweli. Unajua vibanda umiza au nani ajui hapa maustadhi? Kibanda umiza tukijua? Ustazi umeme unakijua? Vile vijibanda ima kuonesha zile kanda, kasi, video, sijui vitu gani, kuonesha mpira, vile ndio vinaitwa vibanda umiza. Sijui Dar es Salaam waita vipi. Na kweli kinakuumiza, ila hujui tu, ila hujui. Wangapi wanagombana na wake zao walikuwa kwenye kibanda umiza, akija kuumiza kimekuumiza. Eh? Wangapi akhlaki za watoto zimepotea kwa sababu ya vibanda umiza? Vinatuumiza, havituumizi? Kwa ni vibanda umiza na vinatuumiza kweli. Sasa tulitamani tupate nafasi ya maswali, lakini niombe radhi kwa leo. Kesho tutawacha nafasi ya maswali, au mwasemaje? Na